Huyu hapa ni Mamy Baby ambaye amepata nafasi ya kuzungumza katika usiku wa The Orange Concert, event ambayo ni ya kwake iliandaa maalum kwa ajili ya uchangishaji fedha kwa watoto ambao wenye matatizo ya kusikia, kwa lengo la kuwasaidia kuweza kupata vifaa.
Anajihisi kama ametengwa kwa sababu ataona mnacheka, mnapiga stori, mnagonga, lakini anakuwa haelewi chochote. Kwa hiyo muda mwingine wanajiona ni watu ambao wametengwa. Hivyo taasisi ya Dadahood tunataka tuache alama kwa wasichana wenye shida ya usikivu wanaopitia hiyo changamoto.
Lakini usiku huo pia ambao utaambatana na tuzo zitakazotolewa kwa wasichana ambao wamefanya vizuri katika fani mbalimbali, ikiwa kwenye industry ya habari, muziki pamoja na sehemu nyingine.
Kwa hiyo asanteni sana, karibuni sana kwenye tuzo za The Orange Concert.
Mami aliweza kuzungumza machache kuhusiana na event hii pamoja malengo na yale mengi ambayo anakusudia kuyafanya.
Najua usiku huu utakuwa ni usiku wa mafanikio makubwa kwa sababu ndugu mgeni rasmi, viongozi wa serikali, Profesa Dr. Janabi, wageni waalikwa, wadhamini wetu wote, washiriki wa tuzo za Orange, wasanii, watu maarufu, mabibi na mabwana, habari za jioni. Safi. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa kujumuika nasi usiku huu wa leo, siku ya wanawake duniani. Ila kwa wasichana wa Tanzania tunaandika historia kwa kuwa na tuzo za kwanza ambazo zimelenga kuwapa nafasi wasichana wengi zaidi katika nafasi za nyanja mbalimbali za kiburudani pamoja na kijamii. The Orange Concert inafanyika kwa awamu ya pili siku hii ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 3. Mwaka jana tuliweza kuwachangia timu ya taifa ya Twiga Stars, lakini pia leo tumeweza kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia wasichana ambao wana changamoto ya usikivu. Kwa hali ya kawaida unaweza usione kama ni kundi ambalo linahitaji msaada, lakini katika hali ya kibinadamu ni kundi ambalo ni nyeti sana kwa msichana asiyeweza kueleza hisia zake, lakini pia msichana asiyeweza kusikia mitazamo na maoni ya wengine ni msichana ambaye anajihisi kama ametengwa. Unaweza tukawa hapa katika mkusanyiko na kawa kuna kundi fulani ambalo linapiga story, linacheka, linazungumza, lakini kwa yule binti ama mtu ambaye ana changamoto ya usikivu anajihisi kama ametengwa, kwa sababu ataona mnacheka, mnapiga story, mtagonga, lakini anakuwa haelewi chochote. Kwa hiyo muda mwingine wanajiona ni watu ambao wametengwa. Hivyo taasisi ya Dadahood tunataka tuache alama kwa wasichana wenye shida ya usikivu ambao wanapitia hiyo changamoto. Kwa hiyo asanteni sana, karibuni sana kwenye tuzo za The Orange Concert. Najua usiku huu utakuwa ni usiku wa mafanikio makubwa, kwa sababu naamini kila mmoja wetu anaenda kuacha alama kwa binti huyu ambaye anaenda kupata faraja kwa mara nyingine tena. Lakini kabla ya kushuka na kumkaribisha mgeni rasmi, ningependa nimkaribishe mkurugenzi wa shirika la International Deaf Culture Arts Inc. ambaye yeye anatokea nchini Marekani na moja kwa moja amekuja kujumuika nasi kwenye The Orange Concert. Naomba aje azungumze kidogo ili tuweze kusikia.
Hamjambo nyote. Jina langu ni Bonita Leek. Hiyo ndo sign name yangu. Nimetoka America, USA. I came all the way from America. And my organization is called International Deaf Culture Artists. It's also known as Mr. and Miss International Deaf. We have different countries that are part of us. And it started as a small organization, but it grew to a bigger. And the important thing is we are here because of this. It's very important. This is a special day, and it is also a very big congratulatory to the organization that is aiming to help the deaf children. I know that you have a concern for us as the deaf. And so, as the deaf, you know that we are doing the very best to make sure that other people, the hearing people, can understand. And so you need to congratulate her organization for the good work that she has done. I believe that deaf children, they can access education just like hearing people. When you help deaf children with hearing aids, that is an opportunity that you have created for the deaf, and it is important and worth. We as deaf, we get to hear through our eyes. But people think That if you can't hear, then you can't see what is happening, but our eyes are sharp enough to understand what is happening. So thank you so much, Dadahood. I will introduce the president, Africa Deaf Artist. His sign name is that one, Habibu Mrope. Najua wengi wenu mnamjua. Tumekuwa na yeye tangu mwaka jana. Kila wakati alikuwa akisema, Bonita, unafaa kufika Tanzania, unafaa kuja ujione mambo ya Tanzania, na ndio maana nikaweza kukuja. Tanzania ni nchi nzuri, nimesoma mambo mengi sana na nyinyi mnapenda wageni sana. Asanteni. Nawashukuru sana taasisi ya Dadahood kwa kutukaribisha hapa leo. Nimeona tuko na watu mbalimbali ambao wamefika hapa kuwezesha hii taasisi. Hii concert ni jambo la maana sana. Sisi kama viziwi tuna majukumu mengi sana, na kufanya hili jambo kumaanisha mnapunguza majukumu yetu sisi kama viziwi. Kwa hivyo sasa mimi nimefurahi sana, na muendelee kabisa, endeleeni kuungana na sisi nyinyi kama Dadahood, na muungane na sisi kama IDCA. Mnasaidia viziwi na tutaendelea kuwa na elimu ambayo tunatafuta. Ni jambo la maana sana, hongera kwako. Nilitaka muone Habibu na kikundi ambacho tuko nacho pale kutoka nchi tofauti tofauti. Na ningependa tuko na pia ambao wametokea hapa Tanzania wawili. Tuko na ambaye ametoka Kenya, anaitwa Simon Adem. Na huyo ni Josephine, Miss Deaf Africa 2021 kutoka South Sudan. Tuko na wale ambao waliparticipate kwa fashion ambaye ni kutoka Tanzania. Hilo ni jambo la maana sana. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha Miss Deaf Africa 2021. Hii ni zawadi ambayo nitawasomea mimi. Dadahood Crown Yourself, presented to Mkuwe Mami Baby Isali. In recognition and appreciation for your hard work and dedication in supporting the unheard voices of deaf girls in Tanzania, the Orange Concert. This is a gift kutoka kwetu sisi wote kama IDCA. Na pia tuko na gift nyingine moja ambayo ni rembo sana, ni yako.